Yes, bwana, kipindi cha miaka 2 au 3 nyuma ni miaka ambayo tumeshuhudia revolution kubwa sana ama mapinduzi ya kimuziki, na haya ni katika kupenya kwa muziki wa Afrika kimataifa zaidi, na hapa naizungumzia maendeleo katika sehemu mbalimbali ambazo hizo zina determine ama zinaonyesha ukubwa ama mafanikio ya msanii, na moja kati ya sehemu hizo ni katika kipande cha streaming platforms, ambapo huko Waafrika wengi hatukuwa huko before, lakini this time around tumeingia na kutake over, na of course mambo ambayo tumeendelea kuyafanya ni ajabu. Sasa hivi nakuletea moja ya rekodi ambayo imewekwa na msanii kutoka nchini Nigeria, ambaye hii ni kupitia streaming platform ya Boomplay, au sio? So what's up kuhusiana na hiyo na details zake zimekaaje? Stick na mimi mpaka mwisho nipate kujuza haya yote, lakini kabla ya kuanza nikukaribishe wewe ambaye bado hajajiunga nasi rasmi kabisa, hakikisha kwamba umegusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Tunapo kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi, mtu wangu, na kamwe hautapitwa na stories mob kama hizi. Ukiwa na mimi South Boy, nikihakikisha kwamba hupitwi na chochote. Hakikisha una like na kudondosha comment yako hapo chini ili twende sawa. Now tukirudi katika story yetu ambayo inahusiana na masuala ya streams, au sio? Leo naona tumekuwa na streams nyingi. Tuna video nyingine hapa inazungumzia wasanii ambao wanaongoza na streams ya East Africa kuhusiana na Boomplay, so unaweza ukaicheck na yenyewe pia ukaendelea kujiupdate zaidi. So tukirudi katika story yetu, moja kati ya mafanikio ya muziki ni pia inahesabu streams, au sio? Kana kwamba kwa msanii anakuwa streamed mara ngapi, au sio? Jambo ambalo linakuwa lina impact kubwa, na hii inazihusu sana zile application ama platforms ambazo msanii anaweza aka upload kwa nyimbo zake na of course streams kaanza kucount. So hapa tunaingiwa na rekodi, au sio? Hii ni kutoka kwa msanii Kizz Daniel, au sio? Ambapo mwanzoni alikuwa anaitwa Kizz Daniel. Kizz Daniel katika miaka miwili mitatu iliyopita tangu aachie Buga, Kizz Daniel amekuwa ni msanii wa Afrika kwa ujumla, tofauti na zamani kipindi ambacho ameachia kitokea kipindi hicho cha Laya, Woju na tracks nyingine. Of course alifanikiwa kupenya na kujulikana, lakini kutake over Africa kidogo ilikuwa ni shida, lakini alipoachia ngoma yake ya Buga, of course ili blow Afrika nzima hata na nje ya bara la Afrika kutokana na ukubwa wa ngoma hiyo, na hapo ilimfanya afikie mafanikio makubwa mpaka sasa hivi anaendelea kubang na ngoma yake ya Toy Toy pamoja na Toy Toy Remix aliyomshirikisha Davido, bado anaendelea kuhit the records. So katika platform ya streaming ya muziki ya Boomplay, Boomplay wameintroduce ama tayari tumepata memba mpya wa Platinum Club, ambayo hii ni club ambayo inaingiwa na wale wasanii ambao wamefikisha viewers kadhaa. Kama ambavyo tunajua kuna Golden Club, ambayo Golden Club inakaliwa ama inaingiwa na wasanii wote ambao wamefanikiwa kufikisha streams zaidi ya milioni 100 katika streaming platform ya Boomplay, au sio? So hapo tuna wasanii wengi, kuna Alikiba, kuna Harmonize, kuna Diamond Platnumz ambao na Diamond Alikiba alifikisha 100 juzi kati, sijui kama cross to 200, lakini kwa as far as I'm concerned, ninachojua mimi ni kwamba wasanii watatu ambao tulionao tayari wana milioni 300 views ama streams kupitia Boomplay. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz akiwa kwanza, wa pili ni Harmonize na watatu ni Rayvanny. So hiyo ni Golden Club ukiwa umefikisha streams zaidi ya milioni 100, lakini ukifikisha bilioni streams, bilioni 1 streams, hiyo inakuwa Platinum Club, au sio? Na hii imeingiwa na mwanaume kutokea nchini Nigeria. Hapa namzungumzia Kizz Daniel ambaye yeye ameshafikisha streams zaidi ya bilioni 1. Can you imagine, au sio? So kama vile sisi ambao tunasherehekea kwamba Diamond Platnumz amefikisha bilioni 2 views, huku bwana anasherehekea streams za Boomplay bilioni 1 kutoka Kizz Daniel, ambapo Boomplay Nigeria wamempost na kusema ya kwamba "From Woju to Twitter, it has been hit upon hit from one and only Varo the Great." Wakamtagi pale Kizz Daniel na kusema kwamba "Today we salute this music maestro as he enters the Boomplay Platinum Club for hitting 1 billion certified Boomplay streams." Wakaweka pale na alama ya mbuzi kumaanisha kwamba huyu ni GOAT, the greatest of all time. So that's what's up kuhusiana na Kizz Daniel ambaye amefikisha streams zaidi ya bilioni 1. Shout out to huyu mshikaji kutokana na kwamba kila track ambazo amekuwa akifanya sasa hivi zimeendelea kufanya poa na kublow vibaya mno, na for your information, sasa hivi anayo EP yake ambayo ameiachia inaitwa TZA, au sio, ambayo ina ngoma kama tatu mle ndani kama sio nne, ambayo na yenyewe pia imeblow na inaendelea kufanya poa zaidi, na streams I'm very sure zitazidi kuongezeka, na hiyo tour yake ambayo amepanga kuifanya kwenda huko nchi za Ulaya, of course I'm sure kwamba itaendelea kublow vibaya mno, na hii ni kutokana na mafanikio ama penetration ambazo zimeipata ngoma zake nyingi ambazo zimefanikiwa kupenetrate huko nchi za wenzetu. So shout out kwa Kizz Daniel kwa kufikisha milestone hii. I'm hoping kwamba Watanzania na sisi pia tutaendelea Huko hatimaye wasanii wetu pia waweze kufika huko na waendelee kublow kuifikia dunia nzima na kurepresent plus 255 Tanzania katika global map kwenye swala zima la muziki. So that's what's up kuhusiana na Kizz Daniel. Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usahau kulike, lakini pia nikukaribisha wewe ambaye bado hauja subscribe, tafadhali subscribe hapo, tuendelee kwa pamoja, usipitwe na mastori mazuri kama haya, na kama umepitwa na stories zingine usijali, tembelea katika channel yetu hapo, utapata habari kibao sana ambazo zitakuwa zimekupita. Mtu wangu, karibu sana na until next time, thank you.